Fikra za watu wengi ilikuwa ni wimbo wa Dulla Makabila Pita Huku ambao sasa hivi una trend namba 1 YouTube ni kufungiwa. Watu wengi walihisi wito ambao BASATA waliufanya kwa Dulla Makabila ilikuwa ni kwenda kufungia wimbo wake mpya ambao ameutoa na unaendelea kufanya vizuri kwenye platform ambazo yeye mwenyewe ameweza kushare. So imekuwa ni tofauti sana kwa sababu BASATA hawajaufungia wimbo huo hapo wa Dulla Makabila, bali wamesema watu waangalie wimbo wote na ujumbe uweze kuwafikia kwa ukubwa, lakini sio kujaji kwa vipande vidogo vidogo ambavyo vipo kwenye wimbo huo. Alitease kuhusiana na baadhi ya watu ambao huku duniani walikuwa wakifanya ambayo hayakumpendeza Mungu, na baadaye kulikuwa kuna mlango wa motoni na mlango wa peponi. So wengine walikuwa wakiingia peponi, lakini wengine walikuwa wakiingia motoni, na ujumbe ulifika kwa namna ya kipekee sana. Sasa Dulla Makabila mara baada ya kutoka BASATA ameweka wazi rasmi kwamba wimbo wake haujafungiwa, lakini ametoa shukrani za nguvu sana kwa watu ambao walisaidia kupaza sauti kwa ajili ya yeye kupata haki yake, na hawa si wengine ni wasanii tofauti tofauti, lakini kwa ukubwa sana mbunge wa Muheza Mwana FA alifanya hivyo, lakini pia Haji Manara pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walipaza sauti sana kuhusiana na wito huo wa Dulla Makabila BASATA. Watu wengi walihisi kwamba huenda Dulla Makabila anaenda kufungiwa. Amempost Haji Manara na ameandika, kaka Haji Manara, naomba nitumie muda huu mchache kukushukuru kwa kupambania wimbo wangu na kuwafafanulia watu vizuri namna ujumbe unavyofikishwa kwa jamii kwa njia ya sanaa. Asante sana kakaangu, Mungu akuongezee pale ulipopungua insha Allah. Alafu akaweka hashtag pita huku, gusa link kwenye bio. So bado Dulla Makabila anaendelea kupromote huu wimbo na haujafungiwa. Amemshukuru pia mheshimiwa mbunge wa Muheza Mwana FA kwa kumpambania pia wimbo wake kuendelea kuwepo. Umeutazama mara ngapi? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV, Wasafi Bet pamoja na Magic Builders International.